Bana, tukifanya mahesabu ya siku zilizosalia, tukitoa leo Alhamis, tumebakisha Ijumaa peke yake kwenda Jumamosi majira saa 1:15 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka kweli 2024. Mwenyeji ni Young Africans, mgeni ni Simba, mchezo ambao unawakutanisha vigogo wa Tanzania, vigogo wa Dar es Salaam kutafuta alama tatu muhimu, na kwa namna moja au nyingine hii na kwenda kama fainali hivi ya ligi kuu. Mshindi wa alama tatu kwenye mchezo wa Jumamosi ndio anapata picha halisi ya kwenda kutoa kombe la ligi kuu ya NBC. Karibu sana tuzungumze mengi, niko na mtaalam Laxy hapa, tunapiga story kibao. Huyu ni shabiki wa Simba, mchekeshaji unamfahamu. Tuko hapa tunajenga mengi ya kimichezo ambayo wewe utatamani kuyafahamu.
Nitambulishe vizuri, nitambulishe vizuri.
Tena vizuri.
Shabiki wa Simba aliyefolewa na tajiri namba 6 Afrika.
Shabiki wa Simba. Okay. Sawa, huyu ni shabiki wa Simba.
Sio tu shabiki wa Simba, ndo mtu pekee ambaye kafolewa na tajiri. Yaani tukizungumzia Afrika, ndo mtu pekee kwa Afrika nzima aliyefolewa na tajiri.
Yaani tajiri amekufollow. Sawa.
Hakuna mwehu mwingine yote zaidi ya
Sawa bana, huyu ni shabiki wa Simba ambaye amekuwa followed na tajiri Mohamed Dewji pekee Afrika.
Rabbi. WhatsApp yako inapokea hela?
Hawatawapokea namba ya simu ndio inapokea.
Mohamed nani?
Mohamed Dewji.
Rabeka. Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo ukinitambulisha mimi sema LAXY, mchekeshaji pekee Afrika aliyefolewa na tajiri namba 6. Kafollow watu 47 tu yule mwamba.
Ikiwemo wewe baba.
Na mimi tu.
Safi.
Basi. Unafikiri mpaka usome sana madaftari mengi? Amna.
Elimu kidogo tu.
Elimu kidogo tu, ujanja ujanja, uje hapa Buguruni, hapa Buza, hapa kwa Mtogole, shughuli imeisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru.
Bana, Jumamosi mnakutana na Young Africans. Mchezo wa kwanza wa ligi kuu msimu huu mlipokutana, isivyo bahati mliangusha alama kwa goli moja, mkamwachia Young Africans alama tatu muhimu. Mnakwenda kwenye mchezo wa pili, na mchezo huu kwa namna moja au nyingine unatafsiriwa kama fainali hivi ya ligi kuu, anataka shinda alama tatu anapata picha halisi ya kwenda kutoa kombe la ligi kuu NBC. Mchezo huu mnatoka LAXY?
Kwanza nipende kwanza kumshukuru Mo. Hicho cha kwanza. Cha pili wewe mwenyewe namshukuru Mo kwanza cha kwanza.
Shukuru Mo.
Cha pili niseme kwamba wewe mwenyewe ulishasema kwamba tulimwachia alama 3 kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo it means kwamba kama sio Kigili basi shughuli ingekuwa nyingine labda, au kama sio refa ambaye alichezesha shughuli saizi ingekuwa nyingine. Lakini kwenye mchezo huu hapa shughuli tumemaliza mapema. Kuna Fadlu pale. Fadlu unajua ni Mchina yule, sema tu amekulia sana nani, lakini yule ni, kwa hiyo lugha yake ngumu sana kuielewa kwenye hiyo mechi ya Jumamosi. Kama hujanielewa kaa kwenye kodi, Jumamosi utanielewa vizuri. Kwa hiyo
Mimi sijakuelewa, ngoja nikae kwenye kodi sasa.
Jumamosi mpaka saizi kuna zile zile 8 o'clock.
8.
8 o'clock ziko vile vile straight. Sio 8 ambazo zimechafuliwa chafuliwa, 8 na clean sheet, yani nikisema 8 o'clock. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo utaratibu ni ule ule. Kikosi yani hata kama kitaanza cha nje. Yani kwa mfano kaanza Ali Salim, sijui kacheza Duchu, sijui kacheza Nouma, sijui yani ni vile vile tu. Kwa kwetu wale washakuisha. Wanashindwa mpaka saizi hakuna hata postazi moja, hakuna hata tawi lolote ambalo limesema kwamba jamani Jumamosi twendeni uwanjani, washachanganyikiwa.
Wametulia wanautaka.
Hawajatulia, wamevurugwa.
Mimi si nimewasikia jana wanasema.
Unafikiri kutulia? Hakuna cha kutulia. Hakuna kiongozi yoyote, mhamasishaji wala mwenyekiti wala mtendaji wala rais wao. Wote wako busy na waganga saizi.
Okay.
Mafamasiala nini?
Aroga.
Wamesahau mpaka kufanya hamasa ya mechi. Mechi ya kwa hawajui mechi yao au mechi yetu.
Kuna sababu ya huu kimya.
Ukimya huu saizi watu wanabadilishana Tanga juu tu huko sasa hivi. Yaani sasa hivi hata kama unataka kuruka na ndege subiri. Utadondoka, utakutana na mijini huko. Yaani Tanga, Bagamoyo, Mtwara, Sumbawanga, yani hivyo. Lakini sisi unamwona tajiri katulia tu hapo. Kina Ahmed Ally wanatamba, sisi wengine ndo kama kawaida tunatembea tunavimba. Mi bonge unajua kuna sehemu nikipita. Ila sasa ukiwa na njaa unaniona mimi mwembamba kama umefunga. Kwa hiyo tuko tunaenjoy maisha tarehe 8 8, no, Jumamosi 8 tunamaliza shughuli. Ni vitu vidogo sana kwetu hivyo. Hatuna pressure.
Nye mnaenda na ile 8 8.
8 8. Tena sio tu 8, yani 8 o'clock na clean sheet yani. Sio kwamba sisi ushindi wetu hatuchafuagi. Unakumbuka zile 5 zile? Ndio tukimwaga kushinda tunashindaga vile sisi. Hatushindagi na uchafu uchafu. Ni vitu vya kawaida mwenyamani.
Nipangie kosi lako. Mimi nataka kulisikia lile kosi lako lile.
Huyu bwana, huyu wala huyu. Wewe nimekwambia kabisa hapa kuna Kamala, Shabalala, Kapombe, Hamza, Chemaloni, Ngoma Kagoma, Winga Mpanzu, Winga Kibu. Naanza na hawa pale. Hapo kwenye friji nina watu mchele.
Yaani kwenye friji na watu mchele. Ah, Simba mimi nachanganya bwana. Unaambiwa kwenye friji nina Alisali Mkatolo, na huyo mtu anaitwa Noma, na mtu anaitwa Duchu, na mtu anaitwa Chasambi, na mtu anaitwa Kwajefa, na mtu anaitwa Ua, na mtu anaitwa Ateba.
Mchele.
Kweli Fadu sasa hivi anasema nendeni kule. Hiyo nakwambia hamna hiyo. Weka swaumu, weka kwa lazima hiyo. 8. Sasa hivi tuko serious na maisha. Wamesahau. Kila mganga anaenda akiangalia anasema hapa 8. Sasa wanataka kaida apitiagi uwanjani faini inakuwa milioni 2. TFF wamesema tuko serious. Wakipita mlango tofauti na ule. Na sasa hivi sisi tumeambiwa kwa sababu ni mwezi mtukufu sio wapite mlango. Hata akipaa lakini wakigusa pitch 8 o'clock.
Basi imeisha.
Yani wiki plus 1, yani ile wiki afu na nyongeza.
Kwa wakitaka washinde mkacheze wapi?
Yani wakitaka shinde tujeze juu. Wao si wanatoa Mtwara, Sumbawanga lakini wakigusa ile pitch, maana wale si kila mechi, unajua mimi nimehudhuria mechi zote ambazo tumecheza na haya, tumecheza na
Hewani hewani hapa. Huu nani?
tumecheza na Uto. Mechi zote ambazo tumecheza nao kuna kamlango kao kale. Lakini sasa tilipu hii lazima wakigusa tu pitch, labda tucheze nao nje ya pitch, lakini wakigusa tu pitch 8 plus 1, no 7 plus 1.
Inakaa.
Yani ni kifurushi cha wiki na cha nyongeza. Hatuwezi tukacheza nao wale kila siku, unajua kama walishabahatisha bahatisha sana. Yaani ukiangalia ushindi wao wote ushindi wao wote una ukakasi bwana.
Piga 4 lakini unakumbuka.
Ushindi una makando kando, yani mpaka ubebwe bebe. Sisi tulimpiga 5 straight pale. Yaani sisi usikii sijui refa sijui bwana we.
Na zile 4 za FA unazikumbuka zile?
Nikwambieje sisi tukikufunga tunakufunga kweli. Sasa mimi ndo nakuahidi. Jumamosi 8 bila.
Zisipotokea.
Sio tu zisipotokea baada ya hizo 8 wewe ni mpira ukiisha ukiingia tu kwenye peji yao. Yaani kabla hujafika nyumbani kwanza taarifa kwa umma nyingi kuliko wachezaji. Yaani taarifa kwa umma mchele. Jumapili hiyo sasa hiyo taarifa kwa umma ni kwamba kesho wanaitisha press. Baada ya hiyo press Jumatatu wanaenda kwa mama kufuturu naye. Wakalie shida. Sasa hizo sisi tunakula tende halwa huko tunafuturu huko na msuli tu. Kwa sababu Jumatatu itakuwa siku ya misuli. Jumapili kupumzika, na baada ya pale nimeongea na tajiri amesema anaongea na mama kwa sababu ni kwa lazima, na sasa hivi unajua jua linawaka sana. Wiki yote ile itakuwa mapumziko. Mama amelizia. Unajua Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu wa watu.
Tajiri kalifikisha.
Tajiri kalifikisha sasa mo tena. Mo kasema mama tunaomba baada ya ushindi wiki nzima tupumzike. Mama akasema hamna shida. Nyinyi vijana wangu. Kwa hiyo tukitoka kwenye ule ushindi ule tunaochukua ule tunalipekea 8 bila mama wiki.
Sawa.
Bango kubwa.
Wewe unazungumza na tajiri. Amesema atakuwepo?
Rabbi. Nani tajiri? Mechi kubwa ile. Lazima wepo.
Atakuwepo.
Unajua tajiri anakaa nani? Anakaa Abu Dhabi. Tajiri hawezi kukaa Kinyerezi. Tajiri Kinyerezi anakaa LAXY bwana wewe, nishachanganyikiwa nywele yenyewe sijachana.
Nyerezi anakaa.
Tajiri yuko Abu Dhabi yuko. Atatoka, atachukua pipa, atadondoka pale. Tarehe 8 anaangalia game ataamua akalale Masaki, akalale Mbweni, akalale Abu Dhabi.
Ela mchele.
Akiniuliza tunaambia kapumzike bwana huko bwana wewe huku tuachie sisi. Kwa hiyo hela mchele pale. Kajipata yule mtoto wa watu ana shida ana mbambamba yule unaambia. Miti lipini kimwona anaambia tajiri kuna kitu sijaikuambia. Anipe dhambi zake nitangulie nazo. Apumzike bana. Wewe rafiki yangu wewe mtu anakuwa tajiri namba 6 anakufollow wewe, sijui watu wengine wanajua, sijui hawajui.
Basi tuonyeshe hapa hapa.
Hii unajua unatakiwa uvue miwani. Hii ni iPhone 15 Pro Max.
Navua baba.
Yaani unapoiangalia hivyo inakuwa kama dharau kidogo.
Navua, nimevua.
Umeona? Nilikuwa nazungumza naye tajiri. Kwanza huyu unamjua vizuri. Ngoja kwanza nikuonyeshe. Umeona?
Huyu nani?
Achana naye atakuumiza kichwa bado.
Nisome jina? Sawa.
Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo tajiri kanyoka, nipe zambi nitangulie nazo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, hii mechi bwana wanaiogopa. Na sisi wenyewe kusema ukweli, kwanza sisi kama Simba tumechukizwa sana kwa sababu wao wanaiogopa mechi, na sisi kama mashabiki wa Simba tumejitolea, sisi tunawatangazia kwamba Jumamosi mechi. Kwa hiyo mashabiki popote mlipo, Jumamosi tuna mechi, tupo ugenini Simba, wenyeji wetu Yanga. Wenyewe wameshindwa kuitangaza, sisi tunajitolea. Jumamosi mashabiki wa Yanga mnacheza na Simba, sisi nyinyi mmeshindwa kuitangaza, sisi tunaitangaza hiyo game.
Bwana, kuna mtu mmoja juzi akaniambia ukiona Yanga wako kimya sana kuelekea dabi wanashindaga.
Kwa hiyo ukimuona bubu yuko kimya anakaribia kuongea.
Sasa je, nikuulize wao, tuwaulize wao.
Hakuna kitu kama hicho bwana we.
Hiyo tuwaulize wao sasa.
Yule kaangalia kushoto, kaangalia kulia, anakuambia sasa hivi ukipita klabuni pale kweupe utafikiri mpira umeisha. Kumbe mechi bado. Pita pale unyamani pale Simba usikie kaeka pale. Kwa kukanyaga hakuna.
Lakini wao saizi wamebadilishana, mwenye kwenda Tanga, mwenye kwenda Bagamoyo, mwenye kwenda Vikindu, mwenye kwenda Mtwara, mwenye kwenda Sumbawanga, wako juu saizi huko, unaweza ukaona kunguru, kumbe uto wanatafuta nani mganga. Wewe ukikaa hivi ukiangalia hivi unaona kunguru, sio kunguru. Yanga wanatafuta mganga hao. Mfamasiala nini? Lakini Simba tumetulia sisi, dua mchele saizi tena, ukitoa kunuti unatia surati Bakara, unatia Yasini, unatia
Tuondoke.
unafikiri kuna dua inakataliwaga? Wewe tukae kabisa na funga yangu mimi nitulie. Nishushe pale kunuti 8.
Sawa.
Yaani na wakigoma kuingiza timu uwanjani Jangwani tunapajua. Yaani wakisema bwana hatuji amna sijui amegoma kuja uwanjani, Jangwani tunapajua.
Mnawafuata?
Kukatisha tu pale shortcut mchele kutoka pale Taifa kwenda Jangwani, shortcut moja tu.
Karibu pale. Ukishamaliza keko ikarume unaondoka.
Nauli kashata hii.
Asira.
Umedondoka tu pale shwa, tunaambia tunacheza hapa, mmegoma Lupaso tumalize hapa. Nimekwambia wale tilipui wakisema kwamba hatuingilii mlango mkubwa, sisi tumeambiwa kwamba wasiguse pichi. Wakigusa 8. Mimi naonea huruma, basi tutafanyaje? Lakini tushazoea, tushakulaga 6 wale mwaka 76 tushabomoa 6, 2012 tushabomoa 5, vitu vya kawaida. Sasa 8 ni katika tu utaratibu wa kutengeneza heshima yetu. Na huaga mara nyingi hatupendi, basi tu wanatuchokonoa chokonoa, ila tilipu hiyo ameingia kwenye mfumo.
Laxy, hoja kubwa msimu huu ni ubingwa. Nani hakwenda kutoa ubingwa? Simba mnautaka, Young Africans wanautaka.
Mimi nina mechi ngapi? Mimi sina mechi moja mkononi.
Ndio.
Nambomoa yeye na naenda kwa Dodoma naye nambomoa, nabakisha mechi kadhaa. Mimi vyote mechi zangu kidogo zote ambazo zilikuwepo, labda naweza nikasema nina mechi zote nishamalizana nazo. Zilizobaki ni kukamilisha ratiba tu.
Sibaki yake lakini hiyo Jumamosi.
Si ndo natangaza ubingwa Jumamosi? Nikimbomoa.
Kwa hakika ushindi kwanza.
Kwa Azam atoboi. Kwa wale watoto wale wanaolima asali atoboi.
Tabora.
Nimeongea na Christina akasema hatoki mtu. Pale Zakazakazi kanipigia akasema mdogo wangu hatoki mtu. Mimi mwenyewe sasa nani tena, ni mimi nikae nyuma tena? Pointi 6 hizo pointi 9 na mimi nikichukua 3 zinakuwa 9, shughuli imeisha. Tunafuturu kule, tunakula tunakula Idi. Tuko juu pale na kombe letu, tunapumua nalo, na baada ya pale tukimshinda tu tunaambia kabisa TFF tugeni kabisa. Japo hata tupige nalo picha.
Tuanze yani mwanze shamra shamra.
Maandalizi. Tuanze shamla shamla. Na ili kombe tunaenda kusherehekea kule Mo Arena. Tunalichukua pale tunalipeleka Mo Arena. Kwa hiyo walofunga wote watafuturu, wasiofunga wote kimwaga nanga ile.
Msafara za kwa mrefu
Mrefu mrefu, si unajua kuna kama kilomita 15 hivi.
nyingi
Lazima watu wasafiri. Vitu mapema sana.
mpaka kutoboa kule.
Watu wa Simba tumejipata, tuna hela. Usimuona mimi 15 Pro Max huku nina ngapi? 21 21 Ultra.
Samsung
Kama hela huna takutamka uwezi. 15 Pro Max.
milioni 2 laki ngapi?
Hauwezi kupata milioni 2 15 original. Hiyo ya kwako wewe ni ile ya laki 3.
1,500,000.
Milioni 1,500,000 kwa sababu hii ameniletea tajiri. Ametoka nayo Abu Dhabi, ilikuwa ya tajiri, ametoka nayo Ultra.
Alafu ingapi tuna clear?
Hii 15 Pro Max 32.
2,200,000.
Milioni 3,200,000.
3,200,000, 1,500,000. Kwa ujumla unatembea na simu.
Hii sijui bei, usinigombanishe na tajiri.
Sawa, unatembea na simu jumla ni 4,700,000.
Yaani hapa nina EST ambayo labda haina kiyoyozi. Si unanielewa?
Akipo lakini hakina nguvu.
Yaani kipo lakini hakipulizi vizuri mpaka ukae kivulini.
Hakina nguvu.
IST imenyoka.
Ushevyo.
Sipendi tu kujionyesha mimi basi tu. Tajiri ameniambia ukitaka kuwa mtu wa watu usipende kuishi kwa kujionyesha onyesha, kujisifia sifia. Ishi na onomo kwa sababu binadamu sisi wote ndio sisi. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe angeamua kujivimbisha mimi singekutana naye. Lakini umemuona anazungumza naye, kanihakikishia akasema 8 ziko vizuri. Japo kaniambia mbona una hasira sana, nikamwambia nina kazi niko busy. Akasema oh, 8, nikamwambia 8 tajiri. Kwa hiyo kiufupi wamejikanyaga. Nasikia wanaanza kutiatia huruma, oh sijui yule ndugu yao kapewa adhabu ule.
Inasemekana.
Mimi tena ngoja niwaambieni jamani.
Lakini bado taarifa sio rasmi.
Taarifa sio rasmi hivyo hivyo, na mimi nasema sio rasmi hivyo hivyo. Kusema ukweli bwana, adui yako muombe njaa. Cha zaidi hapo tutakuwa tu wanafiki kwamba eti tuombeane heri alafu tuende mbele tukakunje. Adui yako basi.
Ombe njaa.
Yaani itoshe tu kusema hivyo. Eti kwamba eti tukae sasa unajua jamani huo uongo. Adui yako muombe njaa tu. Yaani kwa sababu kwanza mimi nimemisi sana mambo 10. Limenitoka. Kwa hiyo
Mambo 10. Yaani ule uchambuzi.
Usiniseme.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, Jumamosi hatoki mtu. Hiyo unafuta hiyo.
Tunafuta.
Jumamosi hatoki mtu. Kikosi kiko vizuri. Wewe hebu angalia kwanza. Jukwani pale kwanza picha linaanza tu pa, kuna dada fulani anaitwa nani?
Anaitwa Natasha Simba. Kuna yule anaitwa Feti Audi. Kuna yule anaitwa K Mziwanda. Kuna yule anaitwa Mzee Saluti. Kuna yule anaitwa Kisugu. Kuna yule anaitwa MC Peti. Hapo mishangiliaji yote ile ya maana iko jukwani hapo, VIPB tumemwagika pale.
Watu mchele.
Unafikiri kichwa cha habari kinaandikaje? Mpanzu apeleka majeraha Jangwani. Kibu Dennis kama kawaida yake mkandaji ya kanda. Mukwala aluki. Mwandishi unaambiwa kavurugwa mwalili mpaka kajichanganya baada ya kuandika Fadlu kaandika Laxi. Jumatatu alualu atende. Mimi sasa hivi natafuta kiboksa tena, nishachoka kuvaa suti. Naingia uwanjani pale na kiboksa Jumatatu, kiona boxer mtu kapita nayo juu ya Laxi.
Upepo kupige mwingi.
Upepo unataka upepo, joto litakuwa Simba inalaa bwana siku hizi. Yaani kila unaambiwa mpaka sasa hivi kwenye ligi ndio timu ambayo imepiga pasi nyingi mpaka sasa hivi.
Namna ngapi?
Kama 1800 1900. Mechi ambayo tulipiga nani pasi chache ni ile ya juzi ambayo Mukwala aliingia mara tatu golini. Pasi kama 480 hivi.
Kwa mujibu wa takwimu.
Kwa mujibu wa takwimu sasa. Hapo kama nazungumza nalo soma PCM.
Ndio.
Wale wa kuungaunga mwana hapa juu mchikichini watulie.
Mimi nipo PCM na kuelewa.
Watu wa PCM 400 kama na 80 hivi kwa sababu yule Kamara peke yake alipiga kama pasi 170.
Peke yake goalkeeper.
Sasa hivi tunataka tumpe na Mwananchi pale akiingia nalo aingie na kigazeti chake cha Mwananchi hapo. Maana watu hawapigi sasa. Ila kuna golikipa unaambiwa hivi na Mbagala. Huyo Kibu kasema siku hizi hata kesho Jumamosi hata hangaiki. Siku hizi unaambiwa ule golikipa. Unaambiwa kuna mtoto anaitwa Bwenzi. Hivi na Bima P.
Shabani Bwenzi. Askipa alikuwa akatoka ile.
Katoka wapi?
Katangulia mbele kasogea kidogo.
Kwani yeye kaenda kwa golini kaenda kusogea mbele?
Timu icheze, si anatoka kupandisha timu.
Ajui bwana we. Lile goli hata ukiweka shati pale mpira uingi. Wewe rafiki yangu hivi na Bima. Shua! Kamba kwani ndio goli la kwanza lile? Watu wanamning'iniza. Kuna mtoto mmoja wa Azam sikamning'iniza juzi juzi pale. Kanyanyua tu shingo ule mtoto akaitia kilepe. Wa! Ile kule ile anakotagia kuku ule. Hamna kitu mle bwana.
Kumbe ndo mmejipanga kumfanya hivyo.
Simba tuna mtu anaitwa Alisali mwanadaka huku anasinzia. Alisali Mkatolo. Hapo sijakwambia kuhusu Kamara, simpendi na sio ndugu yangu na simtaji. Kuna mtu anaitwa Alisali Mkatolo. Anadaka huku anakunywa soda. Hao wana kipa wale bwana. Alafu hata haya tuseme basi namba 2. Kapombe kashazeeka, simpendi, simtaki baba Esther. Kwanza hata asicheze. Kuna mtu anaitwa Duchu, unamjua Duchu wewe?
Anazima.
Haya huku kwa Shabalala, Shabalala sio mwanangu. Noma. Pale Simba hajui mpira mimi tu na mimi najua maneno.
Uchezi wewe.
Sijatoka bure. Simba kila mtu anajua pale. Unaionaje lile chama? Wewe niambie pale nani anatoka? Yule aloa juzi eti anatembea yuko hivi. Yule baada ya mwezi mmoja yule tutamwona yuko. Na unajua wewe lakini haya tuache bwana, tuendelee.
Tuache tena.
Tuache.
Hawezi kupita.
Basi. Wataogopa, watakuja njooni. Na watania njooni, kaeni kwenye kodi njooni.
Huu utani tu.
Wacha ichanganye. Wacha ichanganye.
Alex, tumalize kwa hili ndugu yangu. Umeziona 8.
Ndio.
Ubingwa msimu huu pia unauona.
Ndio.
Yako maoni mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba dabi huwa hazitabiriki. Unaamini hivyo?
Bwana dabi inatabirika bwana. Yaani ukiona hujaitabiri dabi ina maana kwamba wewe hujafanya mazoezi. Dabi inatabirika. Yaani shida, kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa, ndio maana wanasema hivyo, ni kwamba kama unashindwa kutabiri wewe unachokifanya, itakuwa ina maana huna ulichokifanya. Kwa sababu haiwezekani kwamba wewe utafutaji wako usikupe utabiri wa maendeleo yako. Haiwezekani. Yaani unajua na kabisa hapa kila siku nikiweka 10,000 baada ya mwezi mimi nina 300,000. Sasa hapo utasemaje kwamba haitabiriki? Si inatabirika. Lakini sifa ya utabiri ni kwamba huo utabaki kwa ni utabiri. Unaweza ukawa, unaweza usiwe. It means ndio maana umeitwa utabiri.
Utabiri.
Kwa hiyo dabi inatabirika. Ukiona wewe unashindwa kutabiri dabi, hujafanya mazoezi. Changa karata zako vizuri, ukiangalia tu game, ukiangalia. Sasa kwani mimi mbona nimeziona 8 mapema tu?
Umetabiri.
Ni mapema 8 na nina uhakika. Ukiniuliza nakwambia kwanza Mukwala anatia 3, Mpanzu 2, yule nani Ateba atakuja naye atapiga 2 zake.
Kibwa weke hapo.
Kibu ana moja live na Bima. Kibu akasema leo Jumamosi anafungia kwenye goli huko. Yaani ile ya kuanzisha anafungika yule golikipa kesho, yani itakuwa usishangae mpaka Kamara atakafunga hiyo.
Hapa kule.
Tena nakupa angalizo, usipokuwa makini Kamara atatoka na mpira. Kamara tarehe 8 Kamara anatoka na hat-trick.
Pediatric.
Golikipa yule sikupiga golini tu. Yule Duara wakiweka tu.
Anaitwa nani?
Nani?
Diarra.
Ah, okay.
Djigui Diarra.
Ah, majina magumu kada kutolea mimba. Kwa
Kwa hiyo
hiyo mimi ninavyokuambia wawe makini, Kamara anaweza akatoka na mpira. Kwa sababu ile mipira ya kupiga moja kwa moja golini yote kamba. Nane. Nani hiyo Simba tuko serious hiyo unaambiwa hiyo. Kabunyau hiyo unaambiwa nginja nginja kika kika hiyo. Watakuwa watoki tukimaliza kuwafunga nane atoki mtu panafunga geti watia bakola.
tena
Tuwezi kusumbuliwa sisi kijinga jinga. Tunatia nane tukitoka hapo tunafunga mageti yale tia bakola mule ndani. Mwiza hapo haya tokeni. Bosi kasema akitoka hapo fine atalipa.
sawa sawa.
Kaniambia Mo. Kasema fine atalipa.
Bana Laxy, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Eh bwana, pamoja sana.
Nimeenjoy.
Ehe, neema al-Maula neema al-Maswi, bwana waliofunga wale wa Kristo na Waislamu Mungu atilie wepesi. Nane ziko pale pale. 8 o'clock is over there.
Sawa.
Kiingereza hicho?
Kiingereza unacho.
Sawa. Kipo. Kipo. Si nishaka sana na tajiri, ukikaa sana na Mo bwana.
Na unakifuata kile.
Yani kinakuja kuja na juzi nilikuwa kule, nikisema nilikuwa Abu Dhabi hapa.
Itakuwa mambo mengi.
Majini yatakuwa mengi.
Kinyerezi utalala.
Sitalala.
Bwana huyo ni Laxy, shabiki pekee ama mchekeshaji pekee Tanzania alikuwa followed na Mohamed Dewji, amejitambulisha hivyo. Na tumezungumza mengi kuhusu dabi Jumamosi saa 1:15 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Young Africans wanakutana na Simba kwa dakika 90 za kutafuta alama tatu muhimu za kujikita vizuri kwenye nafasi za kutafuta ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Sina la ziada Diego, asante na kwaheri.